Yesu Kristo. Habarini za asubuhi. Tumefika kusali, tumefika kuomba, tumefika kushukuru. Jumapili hii ya 15 ya mwaka wa kanisa. Na unapomwona Mkristo anayezingatia tendo hilo la kushukuru na kuomba, mara nyingi maisha yake ni salama na baraka na neema ni kwake. Lakini panapozuka uvivu, pengine kunapozuka dharau, panapozuka kutoona makuu ya Mungu, tukakaa kana kwamba dunia hii na hata sisi wenyewe ni mali yetu, hapo tunapoteza baraka na maisha yetu hayana nguvu ile ya Mungu. Waheri hao wanaotimiza hayo mema ya kushukuru na kuomba. Wapendwa familia ya Mungu, sisi wa Kristo, wewe na mimi, ni udongo wenye rutuba wa kupandwa mambo ya Mungu. Wewe na mimi ni udongo wa kupandwa mambo ya Mungu. Kumbe ya kubidi kuruhusu ndani yako kupandwe mambo ya Mungu ambayo kwa hayo yataleta ustawi wa ufalme wa mbinguni. Kama sisi basi ni udongo ambao ndani yetu kunapandwa mambo ya kimungu, basi tunaalikwa mioyo yetu hii iweze kuwa na utayari, kuweza kuwa na unyenyekevu, ili haya ya Mungu yanapopandwa ndani yetu, nasi tuwe ni vyombo vya kueneza huo ufalme wa Mungu. Dominika hii ya 15 ya mwaka wa kanisa tungeweza kuita Dominika ya wakulima, kwani mfano unaotumika kutufundisha ni mfano wa mpanzi ambaye ni mkulima. Kwa hiyo tunaoita ni Dominika ya neno la Mungu kupandwa ndani yetu. Ndugu zangu, ni jambo la muhimu sisi katika mfano huo, si tuupokee tu kwamba mbegu zilioteshwa huko na kule. Lazima tutazame na kujiuliza, je, mfano huu unaniimarisha kiimani? Mfano huu unaniimarisha kiimani? Kama unatuimarisha kiimani kwamba ni lazima kuheshimu neno la Mungu, na Kristo mwenyewe ndio neno la Mungu, tutii sauti yake inayotuita na inayotudai tuwe watoto wapenzi wa Mungu. Kumbe kila mmoja awe na utayari huo, kila mmoja awe katika mazingira ya kila siku kuhakikisha na kuona kwamba mbegu iliyosiwa ndani yetu inaota, inazaa na inaleta baraka katika maisha yetu. Kitalu. Mimi ni kitalu, wewe ni bustani. Bustani hiyo unaiandaa namna gani? Unaitayarisha namna gani? Unaiwekea mbolea kwa namna gani? Bustani hiyo tusipoitia mbolea, tusipoondoa pengine majani ambayo yanakuwa kuliko zile mbegu, basi tutajikuta kwamba bustani hiyo inaharibika na haziwezi kupata matunda. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo ametoa mfano huo wakati Akiwa katika mazingira magumu nyakati hizo za Ukristo. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo anakuja duniani, alikutana na mengi na alikutana na changamoto nyingi. Kutosikiliza neno lake, kumwona tu kama ni mwanadamu wa kawaida, na hata kutomuona kwamba ni mwana wa Mungu. Hasa ndipo anapotoa mfano huu kuonyesha kwamba yeye kama neno la Mungu, kama sauti ya Mungu, ni lazima tumsikilize, lazima tujengeke ndani yake, vinginevyo maisha yetu hayana thamani yoyote. Wapendwa, katika mfano huu wa mpanzi, Yesu anasisitiza kuwa yeye ndiyo neno la Mungu. Yeye ndiye neno la Mungu, yeye ndiye nguvu ya Mungu ya kuzaa ndani, na tunapozaa ndani yake, basi hapo tu salama na maisha yetu yanakuwa ni baraka. Lakini bila kukaa ndani yake na yeye akakaa ndani yetu, kila ambacho kinapandwa ndani yetu hakitaweza kustawi, hakitaweza kustawi, hakitaweza kukua na hakiwezi kutuzalia jambo lolote jema. Ni pamoja naye na ndani yake ndipo hapo tunaweza kuwa salama siku zote. Mfano huu wa mpanzi unaonyesha magumu ambayo neno la Mungu lilikumbana nayo mwanzoni mwa Kristo. Na hivyo Kristo mwenyewe kama neno wa Mungu amepanda mbegu ya uzima na kumwezesha mwanadamu aliyeanguka kumrudia Mungu. Kwa hiyo amepanda mbegu hiyo ndani yetu ili huyu mwanadamu aliyeanguka aweze kumrudia tunapolisikia, tunapoliishi hilo neno la Mungu. Tunapomuishi Kristo, basi tutaweza sasa kurudi katika mahusiano yetu na Mungu. Wapendwa wangu, neno la Mungu lina uwezo mkubwa sana ndani yetu. Linafariji, linatia moyo, linafundisha, linasahihisha, hata linaleta changamoto ya kubadili maisha yetu. Neno la Mungu tunapolisikia, kama ni mtu ambaye moyo wako uko wazi, linaimarisha, linatia moyo, linabadilisha hata maisha yetu. Lakini tukalipuuzia lile neno la Mungu, tunajikuta tu tupo pale pale, tunabaki kucheza ngoma ya Kimasai hiyo ya kuruka hapo kwa hapo tu, hapo kwa hapo tu, lakini hatusogei mahali popote. Lazima tuliheshimu, tulipende na tulithamini neno la Mungu. Kristo ndiye mpanzi. Kristo ndiye mpanzi. Twende naye shambani. Twende naye shambani. Tuwe tayari kusikia neno lake. Na neno lake tumeambiwa katika Nabii Isaya, neno lake halirudi bure. Halirudi bure, lina ujumbe, linaokoa, linaimarisha. Kwa hiyo vizuri huyu aliye nguvu yetu tuweze kumsikia, tuweze kumheshimu na kumfuata siku zote. Neno la Mungu kama mbegu, kuzaa kwake hutegemea aina ya udongo. Na leo tuzungumzie habari ya aina ya udongo. Maisha yetu tunaweza tukayaweka katika udongo mzuri, tunaweza kuweka katika udongo wenye mwamba, tunaweza kuweka katika udongo ambao basi ni wenye kichaka tu, tunaweza kwenye udongo ambao basi ni maisha yale ambayo basi yapo hayapo, yapo hayapo. Tukiweka katika maisha katika hali hizo, tutajikuta kwamba hatukutani na nguvu ya Mungu. Katika tafakari yetu tuangalie wakili wa mpanzi, mbegu na udongo. Mpanzi ni mhubiri wa neno la Mungu. Anaweza kuwa padre, anaweza kuwa mtawa, katekista au Mkristo mwenzako. Mume wako au mke wako anaweza kuwa ndiye mpanzi. Sasa anapopanda ndani yako neno la Mungu, tuna unyenyekevu wa namna gani kupokea na kuheshimu hicho ambacho analeta mbele yetu? Ndugu zangu, Katika mfano wa mpanzi tumeona mifano ya watu wawili. Kwangu mimi ninaweka mifano hii kama mbegu ambazo, la kwanza, mbegu zilizooteshwa barabarani. Mbegu zilizooteshwa barabarani. Ukiotesha mbegu barabarani, watu wanapita, magari yanapita, zile mbegu kwa ukweli ni ngumu sana kuweza kuchipua. Ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaweza tukaotesha mbegu zetu barabarani kwamba tunakwenda huku, tunakwenda kule, tunashika hiki, tunashika kile ambacho hakina nguvu ya Mungu ndani yetu. Hapana, tukwepe kuotesha mbegu barabarani. Tukwepe kuotesha mbegu barabarani kwa sababu tutaonekana kama ni watu ambao pengine tuna upungufu wa jambo fulani ndani yetu. Tusioteshe mbegu barabarani. Na mbegu ya pili kwangu mimi nimeweka kwamba ni mioyo iliyo na kichaka. Mioyo iliyo na kichaka. Ukiotesha labda pengine maisha yetu katika mambo ambayo hayana Mungu ndani yake, basi unaotesha, unakata leo, unaondoa kile kichaka, unakiacha, na kesho asubuhi kinachipua tena, na huwezi ukapata matunda katika unapootesha kwenye vichaka. Na maisha yetu yana vichaka vingi, yana vichaka vingi ambamo tunataka kuotesha nguvu neno la Mungu. Lazima tutazame kwa kina katika maisha pengine ambayo si ya masakramenti, maisha katika magomvi, ni kuotesha mbegu kwenye kichaka, ni kuotesha mbegu katika kichaka ambazo basi hazitaweza kukua, na hata basi zinapokuwa zimeota bado zinazidiwa na kile kichaka na hatima yake haziwezi zikazaa. Kumbe wapendwa, tuimarike katika nguvu hiyo ya kupotesha mbegu zetu katika Mungu na kuzingatia yale ya kimungu, ndipo tutakuwa salama. Na mbegu ya tatu ni mioyo ya mawe. Kuna watu wana mioyo ya mawe, mioyo ya mawe, mioyo migumu. Sasa kuweza kurudisha hiyo, hata ukiotesha pale, basi anaweza labda leo ukasikia neno la Mungu, asema basi nitabadilika, basi nitaanza safari mpya, basi nitakwenda kanisani, basi nitapatana. Lakini katika hali hiyo basi anabaki ni mtu wa maneno, lakini hana matendo, hana matendo. Tunaotesha katika mawe ambayo hiyo mbegu haitaweza kuchipua, hiyo mbegu haitaweza kuzaa. Basi tuombe neema ya kuhakikisha na kuona kwamba mioyo yetu inaimarishwa na nguvu ya Mungu, inaimarishwa na nguvu ya Mungu. Mioyo yetu inasongwa na neno la Mungu, si mambo haya ya kidunia. Haya ya kidunia yanapita, ya kidunia yanapita. Tuimarishwe na hayo ya kimungu yatakayoleta matunda ndani yetu. Kumbe tumuombe Mungu atuongezee imani, ili katika imani hai tuweze kweli kuzaa matunda na tuimarike katika hayo mema. Na mwisho ni udongo, ni mbegu katika udongo mzuri. Siri yake ni nini? Ili kuotesha katika udongo mzuri, siri ya hili ni usikivu. Tuna usikivu katika neno la Mungu, tuna usikivu katika tunayoshauriana katika familia, tuna usikivu tunayoambiana katika jumuiya. Jamani, badilika bwana, ishi hivi vizuri. Kama hatuna usikivu basi wa neno la Mungu, hatutaweza kuwa ni udongo mzuri. Lakini tukiwa wasikivu kwa neno la Mungu, hakika tutazaa na matunda yake yatakuwa ni mengi. Kitovu cha ujumbe wa neno la Mungu kwa wanadamu ni hiki neno wa Mungu anatuambia kila siku: acheni dhambi, kubalini maongozi ya Mungu. Kuna ambao hatukubali maongozi ya Mungu. Lazima tukubali maongozi ya Mungu. Sasa tutaongozwa na nani? Tutaongozwa na neno hili. Na huyu pengine ambaye basi ndiye mhubiri amewekwa, jinsi anavyo Tushauri na ashauri kwa mambo yake, anashauri kwa neno la Mungu tuweze kuamka. Lakini mioyo migumu, lakini pengine dharau havitaweza kutusaidia, bali tukiwa na mioyo minyenyekevu tutajikuta wenye baraka tele. Zaidi sana tuhakikishe na kuona kwamba tunaishi maisha ya toba, tunaishi maisha ya toba na maisha ya kiinjili ambayo ni ya ufalme wa Mungu. Nihitimishe kusema nini? Wapendwa, tusisikilize neno la Mungu tu kwa masikio ya wengine. Kuna watu wanasikia neno la Mungu kwa masikio ya wengine, hajitazami yeye. Unajua kwamba kama neno linatupwa kwako, basi wewe lazima ulitazame, wewe ulipokee. Lakini ukasema mimi siko huko, mimi sio udongo, sio ule udongo ambao ni wa miiba na nini. Anasema labda unaanza kuhukumu wengine, fulani yule bwana, yule ni sio maisha yake sio mema, ule ni udongo tu ambao basi hauzai, haufanyi nini. Lazima hilo neno likuguse wewe, likuguse wewe, likuhukumu wewe, kwa sababu ni wewe ambaye utahukumiwa siku ya mwisho. Tuombe neema ya kukuza neno la Mungu ndani yetu kwa masakramenti. Tuombe kukuza neno la Mungu kwa maisha ya toba. Tuombe kukuza neno la Mungu ndani yetu kwa maisha ya pamoja, maisha ya upendo. Tunapofanya hivyo, hakika tutazaa 1, 100, 60 na 30. Wakaza penye udongo mzuri zikaanguka
Kwenye udongo mzuri
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.